Boirori hoye! Bwana Yesu asifiwe. Mogeni, mogeni kaire. Hebu Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali mnaweza keti chini. Thank you very much. Askofu wetu wa kanisa la Methodist, maaskofu wale wengine wote, ndugu viongozi wenzangu na watu wa Meru. Niko na taarifa kwa sababu siku hii ya maombi na celebration ya miaka 60 ya shule hii iliyoanzishwa miaka 60 iliyopita, leo ni siku ya muhimu sana. Na wakati niliongea na viongozi wa hapa wakiongozwa na mbunge wenu, nilikubali ya kwamba nitakuja niungane na nyinyi ndio tuweze kusherehekea siku hii, na niko na taarifa ya kusoma. Boiruri School Community, distinguished guests, ladies and gentlemen, 60 years ago, a community and a church made a quiet bet on the future, an act of faith in education, in discipline, and in the limitless potential of Kenyan child. They believed that a school in Maua could shape the destiny of generations. Today, we affirm that they were right. We celebrate lives transformed, families uplifted, communities strengthened, and a school that has helped shape a region and a nation, one disciplined young man at a time. We honor the founders, the Methodist Church in Kenya, working hand in hand with the Igembe community, began a journey that has transformed countless lives through education. Faith built these gates. Community kept them open. Generation after generation of young Kenyans has walked through them into lives of purpose, service, and leadership. This is the partnership government cherishes. It is why we will continue working with faith-based organizations and local communities to build more schools, equip them better, and make our education system more effective, more inclusive, and more just. Let me also pay tribute to the administration, the teachers, and the non-teaching staff of this school, past and present. Yours is a quiet and consistent service. It rarely seeks applause, yet it is the force behind every achievement this institution has recorded over the last 60 years. Let me say this to Boiruri and to every school across our republic. I am here to affirm a simple truth, that every education institution in Kenya matters. In recent months, I have visited some of our oldest and most celebrated schools: Alliance High School, Maseno, Kapsabet, Thika High, and today I stand proudly at Boiruri Boys. My administration does not measure a school by its fame, its age, or the prominence of its alumni. We measure it by the potential of the young people it nurtures. Every school matters. Every learner matters. Every teacher matters. Whether a school stands in the heart of Nairobi or on the slopes of Igembe, it carries the dreams of Kenya. That is why I will keep visiting schools across our country, because no institution is too small to matter, and no child is too far away to deserve the full attention of their leaders or their government. Ladies and gentlemen, Boiruri has understood what too many forget. Discipline does wonders, as your motto reminds us. Let me repeat. Discipline does wonders, as your school motto reminds us. Talent is common, discipline is rare. Our country does not merely need educated people, it needs disciplined ones. A nation may build magnificent schools, but if it neglects character, it builds its future on quicksand. Knowledge may sharpen the mind, but only discipline governs its use. Talent without discipline is wasted. Freedom without discipline descends into disorder. So let me speak directly to the young men and women of Kenya, and specifically to the men of Boiruri, and to every learner across our republic. Every investment we make in your future, the classrooms, laboratories, the teachers, and opportunities rests on one foundation: discipline. In recent weeks, our nation has watched with deep concern incidents of unrest in some of our schools, causing anxiety among parents, distress among teachers, and concern across the country. These events should make all of us reflect. They remind us that education is not only about passing examinations, but also about forming character, resolving differences peacefully, and understanding that every action carries consequences. Hear this truth and carry it for life. Every choice, young man, you make writes a chapter of your future. Some mistakes pass with the time. Others leave scars that last a lifetime. Before you act, ask yourself one question. Will this decision make my future greater or diminish it? To parents, I make a sincere appeal. A school can educate a child, but it cannot raise one. It cannot raise your child. Be present in your children's lives. Know their friends. Understand their struggles. Walk beside them every milestone and every season. Let us recover the wisdom of African parenting, where no child belonged to one household alone, but to the whole community, where every elder was a guardian and every child a shared responsibility. That wisdom has never ceased to matter. Indeed, we need it now more than ever. Let us stand around our children so that none of them walks life's hardest journeys alone. Ladies and gentlemen, I speak as one and someone who believes profoundly in education's power to transform nations. It is the greatest equalizer. It asks neither where a child was born nor where their parents are. It asks only how far they are willing to go. That conviction explains our choices. We have treated education as the single greatest investment in Kenya's future. That is why the education receives the largest share of our national budget at almost 30%, rising from 526 billion in 2022 to 784 billion in the budget we have just passed this year. We have recruited and deployed a historic 100,000 teachers, with 24,000 more set to be recruited this year. We have also retooled nearly 400,000 teachers across primary, junior, and senior schools, as well as teacher training colleges to deliver an effective competence-based education and training system. In the past 3 years, through the Ministry of Education and the National Government Constituency Development Fund, we have built more than 23,000 classrooms. We are building 1,600 modern science laboratories so that our learners are equipped with the knowledge and skills required in science, technology, engineering, and mathematics. We have transformed higher education financing through a student-centered funding model that directs support according to need and merit. It has stabilized institutions, especially our universities, that faced serious financial strain while placing the learner, not the institution, at the center. We have also honored our commitment on capitation. For two consecutive terms, schools received their allocation before they opened their gates, and learning never waited for funding. It shall remain so going forward. We have made these investments because every child, whether born in Maua, Mandera, Mombasa, or Migori, deserves a quality, future-ready education. Talent is distributed across Kenya. Opportunity must be too. No county is too distant. No community is too small. No child is too far away to matter. As I conclude, let me reiterate that 60 years ago, a handful of visionary men and women believed that a school in Maua could help build a nation. History has proved them right. The responsibility now passes to us. Let us be equally bold in preparing the next generation. Let us build schools that inspire excellence, families that nurture character, communities that protect our children, and a nation that never stops believing in ourselves, in our education, and in our progress. Congratulations to Boirori Boys Senior School on 60 remarkable years of excellence. May every young man who passes through these gates live not only with knowledge in his mind, but also character in his heart, purpose in his life, and a deep commitment to serve this great country that we all believe in. Asanteni sana. Niliona nisome hiyo taarifa kwa sababu ni ya muhimu. Ni ya muhimu kwa vijana wa shule hii ya Boirori na ni muhimu kwa shule zote za taifa letu la Kenya. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Wakati mbunge wenu aliniambia ya kwamba hii ni shule amesomea na akatia mkazo ya kwamba nifike hapa, na nikiwa na waheshimu wananchi wa sehemu hii na kanisa letu la Methodist ambayo ni sponsor wa hii shule, nikasema nitafika hapa ili tutimize yale yaliyopangwa na waliotutangulia miaka 60 iliyopita. Wakaamua kujenga shule hii, na vile nimesema kwa taarifa niliyosoma hapa, vile waliweka pesa zao wakaanzisha shule hii. Sasa na sisi tuko na jukumu ya kuchukua shule hii tuipeleke hapo mbele na zaidi. Na ndio sababu nimesema katika taarifa yangu ya kwamba wakati nilisimama mbele yenu kama wananchi wa taifa letu la Kenya na nikawaomba nafasi ya uongozi katika taifa letu, tulikuwa na changamoto kubwa sana katika mambo ya elimu. Tulikuwa na changamoto mara nne Hatukukuwa na walimu wa kutosha, hatukukuwa na madarasa ya kutosha, hatukukuwa na pesa ya kutosha, na vile vile tulikuwa hatuna policy ya kufanya guidance. Ile CBC ilikuwa inasumbua wazazi sana na walimu vile vile na wanafunzi. Haya changamoto nne tulikuwa nayo katika sekta ya elimu, zote nne tumeyatatua. Kwanza, mambo ya CBC tuliketi chini na stakeholders wote na tukaisahihisha ikawa ni competence based education and training. Ile matatizo ilikuwa pale tumeyatatua, sasa inaeleweka wazi vile mambo ya elimu ya watoto wetu itaendelea tukisonga mbele. Jambo la pili nikasema tutaajiri waalimu. Leo tumeajiri waalimu 100,000 kufikia leo. Katika budget hii ambayo tumepitisha, tutaajiri waalimu wengine 24,000 kuhakikisha ya kwamba hakuna mtoto wa Kenya tena atawachwa nyuma wakati tunasomesha watoto wetu. Kila mtoto awe katika shule iliyo mbali ama karibu, iliyo katika miji ama vijiji, watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Vile nimesema, tukiungana na wabunge wetu kupitia National Government Constituency Development Fund, tumeshughulika na marafiki wetu wa World Bank na wengine, tumejenga madarasa 23,000 katika taifa letu, lakini pia tutaongezea madarasa mengine tukisonga mbele, na tunaanza leo pia hata na za hapa Buiruri. Na tumetengeneza funding model mpya ambayo inasawazisha watoto wetu wote. Watoto kutoka jamii maskini ama tajiri watapata nafasi sawa katika TVET zetu na katika universities zetu. Tuhakikishe no child is left behind. Kwa hivyo ile kazi mlinipatia ya kurekebisha na kusawazisha watoto wetu wote kupitia kwa elimu, hiyo kazi mimi niko tayari kufanya mtihani yake mwaka ujao, because every commitment I made we have discharged ourselves. Ni kweli ama si kweli? Katika bajeti yetu ya mwaka huu tumeongeza pesa ya elimu, na hatujaongeza pesa kiholela, tumeongeza pesa makusudi. We have an intention. It is deliberate that we have added more resources to education. Many people don't understand the place of education in any nation or society. I want to challenge those who are asking us questions. Go to countries that there is no proper education and you will see the misery and the difference. Elimu ndio inaleta usawa katika taifa letu la Kenya, ndio inafanya mtoto wa maskini awe sawa na mtoto wa tajiri, ndio inatupatia nafasi ya kila mtoto aweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Elimu ndio inawezesha kijana kama mimi niliyozaliwa mahali ambapo hapajulikani, mtu ambaye aliuza kuku barabarani akawa rais wa Jamhuri ya Kenya. Elimu ndio inafanya kila mtoto wa Kenya apate nafasi sawa na mwenzake, na ndio sababu hiyo hatuweki pesa nyingi kwa elimu kwa kudhania ama kwa kukosa mahali ya kuweka pesa. It is intentional, it is deliberate, because that is what makes the difference in our nation. It makes the difference between how we make progress or if we are going to stagnate. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana katika hii harakati ya mambo ya elimu, na nataka niseme nikiwa hapa Buiruri leo, kuna wakati mlinialika wakati mlikamilisha jengo lenu hapo, lakini leo mimi nimefika hapa mwenyewe. Buiruri hoye! Sikizeni bwana. Chairman wa shule ameongea, amesema ya kwamba hii shule imejengwa Majengo yake kidogo sasa yameanza, haina nafasi ya kutosha kwa vijana wetu, na mimi nimekubali ya kwamba tutasaidiana na nyinyi kubadilisha hii shule yenu. Unasikia Bwana Chairman? Kwa hivyo nimekubali ya kwamba tutawajengea madarasa 30. Madarasa 24 pamoja na laboratories 4. Na hiyo kazi mimi nataka ianze, tukamilishe kabla ya Disemba mwaka huu, kazi hiyo yote iwe imekamilika. Tumekubaliana vile tumegawana kazi. Nyinyi mnanielewa? Tumekubaliana ya kwamba huyu CS wangu Bwana Eric Murithi ataenda kuleta mchoro ya hiyo drawings ya shule hiyo, na mimi nitatumana pesa next week ya kuanza kujenga hiyo madarasa. Nataka nikiondoka hapa mnipatie account ya shule ndio tuanze kujenga hiyo shule, tukamilishe miezi 3-4 tuwe tumemaliza hiyo kazi, si ndio? Pia hapa nimeambiwa ya kwamba vijana wanakaa nje wakati wanakula lunch. Kwa hivyo nimekubali vile vile tutawajengea multipurpose hall, na nimeamurisha waziri wetu Bwana Ogamba ambaye ni mtu wenu wa sehemu hii atafutane na Waziri Alice Wahome wakuje wajenge hiyo multipurpose hall. Hii madarasa mimi nitajenga na marafiki zangu, niko na marafiki wengi, si namna hiyo? Alafu shule yetu ya primary school, nimeambiwa kuna shule ya primary school hapa na iko na wanafunzi 2000 na inahitaji madarasa, si namna hiyo? Kwa hivyo nimekubali ya kwamba tutajenga madarasa pia katika hiyo shule, madarasa 20 ya hiyo shule. Wewe Bwana Kiili, sasa wewe ndio utakuwa nyapara wangu wa kuhakikisha hiyo kazi inafanyika. Na hiyo kazi tena nataka nikitoka hapa munipatie account ya hiyo shule, hiyo kazi vile vile ianze. Wewe ukimaliza next week, hiyo wiki ingine kazi ya ujenzi ianze. Nimekubaliana na chairman atatafuta contractor na wewe ndio utasimamia hii ujenzi ya hapa chairman, si ndio? Tumekubaliana. So ile shule ya pale ya primary school Chugul, hiyo shule ya Shugulu, hiyo shule ya primary school tutawapatia milioni 25 ya kufanya hiyo kazi, na hii ya hapa tutatoa milioni 40 ya madarasa na milioni 70 ya multipurpose hall. Tumalize hiyo kazi, hii shule iinuke. Tukikamilisha hizo project zote ya hii shule, hii shule sasa itakuwa imetosha kuwa national school, na tutapanga mambo yake vile itasonga mbele. Na huyu Migos Ogamba sasa, bibi yako sasa hayuko hatarini. Hawa watu sasa unaweza kuendelea kukaa na mama. Nasikia walikuwa wametuwekea vitisho ya kwamba usipofanya maneno watakujia mama, si ndio? Lakini nashukuru sana huyu PS Ogamba atafanya kazi na mimi, na nimekubaliana ya kwamba hii madarasa hii milioni 40 ya kujenga madarasa hapa, rafiki yangu number 1 ni Deputy President, tutapanga na yeye. Sasa unaona tumeweka maneno hapa, lazima tujenge na tutatafuta marafiki wengine tujenge hiyo in the next 4 months tumalize, alafu hiyo kazi tuendelee. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Meru na watu wa hapa Meru County, nimefurahi kufika hapa na nimesema mambo yanayohusu shule hii, lakini vile vile nyinyi mnajua ya kwamba sisi tuko na program ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, na mimi niliwahakikishia Na nasema hapa mbele yenu bila ya kusita ya kwamba katika mipango yetu ya maendeleo ya taifa la Kenya, Meru iko katikati ya hiyo mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ile maendeleo tumeweka hapa Meru, pesa ya serikali tumeweka hapa Meru, ni pesa ambayo itabadilisha hii Meru. Muliniambia ya kwamba turekebishe mambo ya elimu. Ni kweli ama si kweli? Mambo ya elimu tumerekebisha, tumeajiri walimu, tumeweka madarasa, tunazidi na kusonga mbele mpaka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Na hakuna mtoto wa Kenya atazuiwa, na hakuna mtoto wa Kenya atawachwa nyuma. Na mimi nawauliza wale wote ambao wanafanya kazi na sisi katika serikali, kila chief, assistant chief na mzee wa mitaa, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tumeweka pesa sasa kwa budget ya kulipia stipend ya mzee wa mitaa, yule mzee wa mitaa pale. Sasa atakuwa na pesa kidogo kwa mfuko. Na kazi yenu ni kuhakikisha kwamba miradi yote ya serikali inashughulikiwa, watoto wetu wote wanasoma. Itakuwa ni makosa makubwa kwa chief ama assistant chief kama kutapatikana mtoto katika ward yako ama kata yako ama mahali unafanya kama mzee wa mitaa ati hajaenda shuleni. Kila mtoto apate nafasi ya kusoma, kwa sababu hivyo ndivyo tutakavyobadilisha taifa letu la Kenya. Vile vile katika maneno ya maendeleo ya mabarabara, nimeongea na hao wabunge wenu. Kila mbunge anajua mahali barabara zenu zimefikia. Tumeweka pesa bilioni 8 ya barabara na tumeweka pesa bilioni 7 ya kujenga Nithi Bridge, kuhakikisha kwamba watu wa Meru wasipate ajali tena katika Nithi Bridge. Tuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwa pamoja. Contractor tayari yuko pale, tumemaliza compensation ya mambo ya mashamba, sasa hiyo kazi inasonga mbele. Ni mambo ambayo imetusumbua kwa miaka 30. Kuna watu wananiuliza maswali madogo madogo. Kazi mimi nafanya kwa hii Kenya ni kazi ambayo imengojea muda mrefu, na ndio tunafanya saa hizi. Hapa Meru vile vile tumeweka pesa bilioni 20 kutoka kwa Housing Fund kujenga manyumba 2,000 ambayo inaendelea saa hizi, kujenga masoko 17 ambayo inaendelea na zingine 4 ambazo ziko zinafanyiwa kandarasi, kujenga hostels ya vijana wetu. Nikisema maneno ya soko hapa Kangeta, soko yenu karibu inakamilika, ni kweli ama si kweli? Na soko zingine 17. Mimi nataka niwaulize watu wa Meru, serikali gani ilijenga masoko hapa Meru? Soko yenu ya Gakoromone hapa town ndio itakuwa soko kubwa sana katika kati ya masoko kubwa sana katika taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi tumeanza, na ni kwa sababu nilienda pale mwenyewe nikaona matatizo ya wafanyibiashara wa kina mama mboga pale wanafanya kazi mahali kuna matope. Nikasema hiyo soko tutaibadilisha na tutahakikisha kwamba tunawajengea soko mpya, na nimekubaliana na governor ya kwamba wale wafanyibiashara pale awapangie mahali wataenda kukaa, ndio mimi nifanye hiyo kazi. Ndani ya mwaka moja soko yenu itakuwa imekamilika. Vile vile tumeweka pesa kupitia kwa hiyo housing fund ya kujenga manyumba mahali watoto wetu wataishi katika ma university, TVET, KMTC. Hapa kilomita hata ifiki kilomita 1 ng'ambo hiyo, katika college yenu ya TTI ya hapa Igembe Central, hapo tumewapatia milioni 145 kujenga hostels ya vijana 340. Kumbe ni across the road hapa. Saa hii hiyo kazi inaendelea, na sio hiyo peke yake, tunajenga hostels ya watoto 6,000 hapa Meru County. Kutoka university yetu ya Meru tunajenga hostels ya watoto 1,800 na zile colleges zingine zote pamoja na KMTC. Tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wanasoma mahali ambapo kuna heshima na wanasoma mahali ambapo kuna usafi. Hiyo kazi yote ya bilioni 20 inaendelea hapa Meru, na mimi nitakuwa hapa mwezi ujao kwa mapenzi ya Mungu kuhakikisha kwamba hizo kazi zote Zinasonga mbele. Vile vile nikisimama hapa Meru, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba lazima tuunganishe stima zaidi, na ndio sababu hiyo tumewapatia pesa bilioni 2.3 kuunganisha manyumba 27,000 mpya katika huduma ya stima hapa Meru. In the last 3 years tumeunganisha manyumba 44,000, 44,000 houses in Meru County have been connected to electricity in the last 3 years. We are connecting another 27,000 this year going into next year. Tuhakikishe ya kwamba kila sehemu ya taifa letu la Kenya linashughulikiwa, na tunafanya hivyo katika sehemu zote za taifa letu la Kenya. Nilikuwa hapa nikaenda pale kwa hospitali yenu ya Meru ambayo ni referral hospital, na nikaona ya kwamba iko na matatizo makubwa. Imejengwa siku nyingi lakini haijapanuliwa ya kutosha. Nimetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 1 kujenga hospitali yenu ya Meru level 6. Inaendelea saa hizi. Na hiyo hospitali tutamaliza by December. Na tutaweka equipment. Na hamutasafiri tena Kenyatta ama kwenda mahali ingine, mambo yenu mtamalizia hapa Meru na mtasaidia kaunti zingine za sehemu hii. Vile vile wakati nilikuja hapa, huyu John Paul akaniuliza ya kwamba kuna shida ya hospitali hapo. Sasa hospitali ya Nyambene inajengwa saa hizi. Nimeweka hapo shilingi milioni 100 kujenga hiyo hospitali. Hiyo vile vile itakamilika kabla ya Disemba. Na tuhakikishe ya kwamba tunasukuma sekta hiyo ya mambo ya afya. Watu wa Meru ambao wamejiandikisha kwa SHA ni watu 691,000. 45% of people in Meru are registered in SHA. Mimi nataka niwaulize wale wengine ambao hamjajiandikisha, mjiandikishe. Kaunti zingine kama Mombasa imefikisha watu 90%. Tunataka tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya tena atauza ng'ombe yake ama shamba yake ama mali yake kulipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali, na tumepanga hivyo. Kwa hivyo wananchi, mimi najua kuna watu wengi wamelipiwa na SHA. Ni kweli ama si kweli? Katika hii mkutano kuna mtu amelipiwa na SHA? Hebu nione kwa mkono wale wamelipiwa na SHA. Hawa watu wote wamelipiwa na SHA. Alafu unasikia kuna watu wengine wanasema, oh, unajua hii ilikuwa ilienda ikarudi. Mimi nataka niwahakikishie, hata ile matatizo bado iko kidogo kidogo ndani ya SHA, nitanyorosha, nitasahihisha mpaka tuhakikishe ya kwamba SHA inalipia kila mwananchi. Ile mimi nawauliza nyinyi kama wananchi, kila mmoja wetu ajiandikishe. Ukishajiandikisha mambo ya matibabu, ukienda katika hospitali, na nataka munisikize kwa makini. Ukienda katika hospitali, wewe umeenda uko na homa, uko na malaria, uko na tumbo inakusumbua, kichwa inakusumbua, sijui nini, pale kwa outpatient uende hapo, bora umejiandikisha. Na kama hujajiandikisha, uende hospitali, utaandikishwa hapo moja kwa moja. Na ukiandikishwa hapo utatibiwa. Na ukitibiwa hakuna kulipa. Wewe unatibiwa, unapatiwa dawa, unadungwa sindano, unapatiwa nini, alafu unaenda nyumbani. Gharama ya hospitali utuachie, serikali italipa. Katika bajeti yetu hii ambayo tumepitisha, nataka mnisikize kwa makini. Tumeongeza pesa ambayo itasaidia wananchi kupata matibabu. Tumeweka pesa bilioni 18 ya kuhakikisha kwamba ile primary health care facilities, dispensary, hospitali ndogo ile ya hapo kwa health center na level 4 hospital, yote wananchi akienda pale, tuko na pesa ya kulipia kila mwananchi wa taifa letu la Kenya, kwa sababu ni ahadi nilitoa ya kwamba nitarekebisha mambo ya afya iweze kufikia wananchi wote. Mimi nawauliza watu wa Meru, hapa tumewaletea pesa ya kujenga stadium hapa Maua. Nimeambia commissioner wetu wa hapa Hiyo mahali ni, nasikia contractor amengojea miezi 2 akingojea, sijui anangojea nani. Wewe bwana commissioner, wiki hii contractor afike pale, wewe ukue pale, tuanze kazi ya kujenga stadium. Maneno ingine tutaongea baada ya habari. Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Meru, mnataka tujenge stadium Maua ama hamtaki tujenge? Niendelee ama nisiendelee? Hebu nione public participation, mnasema tujenge? Basi hii ndio uamuzi ya raia. Sasa kama wewe unataka kuleta maneno hapo, utakutana na mimi. Ama namna gani? Si tuendelee namna hiyo? Kwa hivyo mimi nataka niseme, kwa sababu leo nimekuja maneno ya shule, lakini mimi nitafika hapa tena kwa mambo yale ambayo ni ya muhimu kwenu. Nitakuja hapa kwa mapenzi ya Mungu mwezi ujao, nikuje nipangane na nyinyi mambo ya title deed, nikuje nipangane na nyinyi mambo ya housing, nipangane na nyinyi mambo ya masoko, tuone vile watoto wetu watasoma. Na mimi nitakuja hapa siku 2 ama 3, mnitafutie mahali ya kulala kabla sijamaliza ile state lodge. Si namna hiyo? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Meru, mnasema tujenge state lodge hapa? Mimi nasikia kuna wengine wanapinga. Tujenge hapa? Si ndio? Nani anasema ya kwamba rais hawezi kulala Nyeri, hawezi kulala Meru? Si ndio? Si kama tumejenga state lodge mahali pengine, si tujenge ya hapa? Hiyo watu wawache upuzi bwana. Ama namna gani? Tuendelee si namna hiyo? Na tujenge taifa letu si namna hiyo? Mimi nimeshangaa sana, kuna watu wengi sijui hawana time, sijui nini, wananiuliza maswali ati oh, mbona wewe umeenda hapa, mbona wewe umeenda hapa. Sasa mimi nauliza nyinyi, mnaniuliza time si yenu, miguu ya kutembea si yenu, mko na haja gani mimi mahali mimi ninaenda? Na kama mko na shida kubwa, ulizeni Roni, huyu Roni hapa. Huyu Roni hapa, Roni Gitonga amekuwa hapa, kijana wa hii shule. Amejibu hiyo watu, hata sina ya kuongeza. Huyu Roni ako mbele sana. Si eh? Si huyu Roni anatosha? Si ndio? Huyu Roni amesema maneno umenisaidia kujibu watu walikuwa wananisumbua sana. Yes. Eh? Si ndio? So mimi nataka tukubaliane hivi. Mumeniuliza pia maneno ya huyu Roni ameniuliza maneno ya walimu. Anasema kuna walimu 5 namna hii namna hii, au walimu 5 niwaachie, nitashughulika nao. Huyu Roni pia amesema basi yenu kidogo iko na upungufu, si ndio? Sasa hiyo basi, wewe bwana mheshimiwa, hiyo basi umesikia vile imesemwa. Sasa mimi nitakupatia, nitatoa milioni 5, wewe utoe milioni 5, tununue basi ya hii shule. Malizana nao. Ile kazi ingine utaniwachia. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee? Kwa hivyo mimi nataka niwaulize ndugu zangu. Unajua kuna watu hawajui tofauti. Wengine wanasema ati nimetembea Kenya sana. Mimi nataka niwaambie bwana, mimi ni mfanyikazi ya wananchi wa taifa letu la Kenya, na niko na majukumu ya kuhakikisha ya kwamba nawasikiza Wakenya wa kila sehemu, nafika pale mwenyewe. Mimi nataka niwaulize, kama singetembea hapa Meru, shule ya St. Mark ambao wako hapa ingejengwa? Eh? Ingejengwa kweli? So mimi nitazidi kutembea Kenya, na mimi siulizi ruhusa ya mtu, na mimi siulizi miguu ya mtu, na mimi siulizi time ya mtu. Mimi nimeajiriwa na wananchi wa taifa letu la Kenya. Hapo nyuma kumekuwa na ubaguzi mkubwa. Rais anatembea sehemu chache. Mimi nimeamua ya kwamba hii Kenya, kila sehemu ya Kenya, kila kaunti ya Kenya, kila jamii ya Kenya ni sawa, na tutawaunganisha na tutawaweka pamoja. Na jukumu yangu kama rais wa taifa letu la Kenya, na mimi nataka niwaambie wale wananiuliza maswali, mimi si mfalme, Mimi ni rais wa kuchaguliwa na wananchi wa Kenya, na mimi ni mfanyikazi ya wananchi wa Kenya, na mfanyikazi lazima afanye ile kazi amepatiwa. Na mimi nafanya hivi, sikizeni bwana, hii Kenya kama mnataka tuibadilishe, we must double our effort and I must lead from the front. Kama mimi mwenyewe ni mtu lazy, Kenya itasonga mbele? Eh? Kenya itasonga mbele? Kama ni mimi niwe mtu ya makelele kama hawa, mtu ya kulala kama hawa, Kenya hii itasonga mbele? Hawa watu watupatie nafasi. Sijui kama tunaelewana. I want to tell those people who are asking me questions, I take the honor and the privilege to be leader of this nation very seriously. That is why I apply my mind, I apply my time, and I make sure that I do what I must to transform this nation. I do not want just to be another president in Kenya. I want to transform this nation. And that is why we have to do more, we have to do better, and we have to work harder to make sure that Kenya moves forward. Na mimi, I want to encourage all leaders. Kila mtu afanye sehemu yake. Kila kiongozi, MCA afanye yake na afanye na bidii. Mbunge afanye yake na afanye na bidii. Gavana afanye yake na afanye na bidii. Kila mtu afanye na bidii. Mimi nafanya na bidii. Kama wewe huna bidii, wachana na sisi tulio na bidii. Sijui kama tunaelewana. Nyinyi mnajua kuna watu wamekuwa viongozi katika hii Kenya miaka 50. They have nothing to show for it. Ni kurandaranda tu, kuzurura, nothing. Amekuwa waziri hapa, waziri pale, waziri sijui wapi. Juzi nawaona ati wanafurahi sana kwa sababu ati Wakenya hawakuenda kazini. Yaani Wakenya walipoteza muda. Vile they have wasted all their time for 50 years. They are celebrating when people don't go to work because they have never worked in any place. They have done nothing with their lives. So mimi nataka niwaambie wale majamaa, mnajiaibisha. Na hii uchaguzi iko hapa mbele. Wale watu tutawaonyesha kivumbi, watashangaa. Ni kweli ama si kweli? They will get shocked. Unajua, wanafikiri ya kwamba wanaweza kutuhadaa, wanatubeba ufala. Mtu ambaye hana record ya kufanya kitu chochote. Nyinyi mkipima wale watu wako na ajenda kweli ya kupeleka Kenya mbele? Si mumewasikia wakikuja hapa, wakisimama hapo barabarani, wanaongea vile tutajenga shule, wanaongea vile tutazalisha kilimo, wanaongea vile tutapata mambo ya matibabu. Si wakikuja hapo ni Kasongo, sijui nini, ati ile kazi kubwa wamefanya, ati ni kutafutia mimi jina ati Kasongo. Wale watu ni mafala sana bwana. Sijui kama tunaelewana. You know, people who have no plan, no agenda, no program, nothing. Wanazungusha tu maneno hapa ya bure, na wanafikiria ya kwamba ati Wakenya hawatofautishi kati ya mtu mwenye ako na agenda na mtu ya makelele. Wanafikiri kelele ndio Wakenya watapigia kura. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Meru, tunatembea pamoja kwa hii safari ama mko na mpango ingine? Pamoja kabisa, tubadilishe Kenya. Hebu nione kwa mikono wale wanasema tutatembea pamoja tubadilishe Kenya. Meru hoye! Asanteni sana, mimi nawapenda. Murungu abutharime. Thank you very much.
Mpongeze Rais tafadhali kwa makofi. Come right here. If we can have the certificate, Your Excellency, sir, with your permission to request that you present the certificate as a sign that